Mgeni wetu ni kutoka Singida United pamoja na Young Africans. Namzungumzia Saidi Juma Makapu. Saidi, ili sekeseke mzee lilipofika, umesikia leo GSM ambao wamewafanya mtambe na milioni 200 kaahidiwa, wachezaji mkapambana kweli kweli, unajua mpaka mkampiga mtani.
Ndio. Yeah.
Ulivyosikia leo taarifa, sogea kwenye kipaza hapo. Ulivyosikia taarifa kwamba bwana huyu jamaa anataka kuchomoka kwenye hayo majukumu ambayo alikuwa anayafanya. Kwanza mlikuwa mnapokea bonus za kila mwezi?
Bonus tunapata.
Kila mwezi ile, yani kila mkicheza mkishinda.
Tunapata. Yeah.
Toka Disemba alivyoingia.
Sure.
Mambo kama mazuri kweli kweli.
Mambo mazuri.
Sasa leo uliposikia bwana huko mambo yamekorogana ukajisikiaje?
Nimejisikia vibaya, nimejisikia vibaya kwa sababu ndo wadhamini wetu wale wanatufanya tutambe mjini hapa.
Yeah. Mnatamba kweli kweli sasa hivi nikuona Juma mzee na kuona
Sure. Yeah.
Na msimu huu umeonekana kama kuwa ni bora zaidi kwako.
Yeah.
Lakini misimu kadhaa umekuwa pale tangu umechukuliwa kutokea maboresho kipindi kile ile Taifa Stars, watu wakitegemea makubwa kutoka kwako, lakini ukawa na struggle sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini msimu huu mambo yamekubali mzee wangu.
Yeah, sure, amekubali.
Kipi ambacho kiko nyuma ya pazia?
Mi naona ni kuaminiwa. Mwalimu amekuja ameniamini na mimi nikajiamini, nikaamua na mimi nifanye kazi.
Yeah.
Yeah.
Unapomweka mtu kama Alisonso au and Vincent Dante, mtu kama Kevin Yondan, sio jambo dogo unajua.
Yeah. Yeah, sio jambo dogo.
Nini ambacho cha ziada umeki-apply kwenye mazoezi?
Ni kuongeza mazoezi, kuongeza mazoezi na kufanya kile ambacho mwalimu anakitaka uwanjani.
Na nilikuwa nafuatilia juzi mazungumzo, ni jana, ilikuwa kwenye Five Sports ya EATV kila Jumatatu hadi Ijumaa.
Yeah.
Nilifuatilia mazungumzo yako, ukaonekana kuna kitu ambacho kama kilikuwa kinakosekana, kuaminika.
Yeah, yeah.
Nini, yani tafsiri yake ilikuwa ni ipi hasa? Kwa nini unaamini kwamba watu walikuwa wakuamini, lakini safari hii inaonekana kocha Luc Eymael anakuamini zaidi maradufu?
Yeah.
Au mwalimu unaweza kuongezea kwenye hilo?
Kwanza tujibie hilo kwamba kwa nini ameimprove kiwango chake ghafla, niweze kusema yes, na kuja kuwa muhimili ndani ya kikosi cha Young Africans wakati tumewazoea center back wakubwa kwa maana ya experience yao na uwezo wao wa kucheza.
Yani kitu gani una sababu umeona kuna ghafla bin vu.
Mi kwa uono wangu mimi ni kuaminiwa tu mwalimu. Mwalimu uwepo wake kwenye timu kunipa nafasi, basi ndio hicho tu, ndio hicho tu.
Ndio hicho. Ulikuwa unajisikiaje unapokaa bench? Kwa sababu misimu mingapi upo ndani yake?
Msimu 6 sasa.
Misimu 6.
Yeah.
Ulikuwa ni backup tu yani.
Yeah.
Nakumbuka alikuwa ni mchezaji gani mwingine Young Africans? Alikuwa ni akina Mateo Anton.
Yeah.
Nafumu Mateo alipata nafasi, sema mwenzie
Lakini Mateo mwenyewe kaja kupata kwa Zahera ya majuzi.
Yeah.
hapana. Kwanza Mateo wakati anakuja alikuja kama chaguo kabisa, baadaye akakutana na ushindani uliokuwepo, ila huyu alikuwa na Pato Ngonyani katika,
Yeah.
Pato exactly, yeah.
yes, ndo unaweza kusema uzao kwenye football.
Pato Ngonyani. Yeah.
Tukisema huyu ni agent wangu au teammate wangu, mnaweza mkawa mnapitia vitu hivyo vya pamoja kuanzia mazingira yake ya.
Kitu gani ambacho kimekupa uvumilivu wa kiasi hicho ndani ya Yanga? Kwa sababu wachezaji tunashuhudia wengine wakikosa nafasi wanatafuta sehemu nyingine kwenda kutafuta nafasi ya kucheza. Kwa nini umevumilia miaka yote 6 hii?
Mi ni uvumilivu tu, uvumilivu. Yani kila mchezaji yoyote anapokaa nje anakuwa anajisikia vibaya sana.
Maana mchezaji anahitaji kucheza muda wote.
Mchezaji anahitaji kucheza muda wote.
Ndugu yangu Mngwali hapo nitapiga naye story. Yeye jamaa kukaa bench kwanza ni moja kitu asichokipenda kabisa.
Hiyo anachoongea nani Saidi hapa ni kwamba mchezaji kukaa nje hafurahi. Nakumbuka kuna mlinda mlango mmoja alitoka Zanzibar, aliondoka wakati wa kocha Hans, alihojiwa na media fulani akasema, mimi hata nisipocheza sawa tu, bora nalipwa. Unamkumbuka ni nani? Si jina nimemsahau.
Huyo anaitwa Mudasiri Hamisi. Mudasiri Hamisi.
Bora nalipwa hata kama sichezi.
Unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri. Yeah.
Akasema bwana hii pote ile ya pwete hiyo.
Yeah, yeye kwake yeye anaona fresh tu, lakini kwa upande wangu mimi kukaa benchi ni nakuwa najisikia vibaya sana.
Na baada ya kuishi kwa muda mrefu bench, viongozi wakawa wamechoka kwenye, unajua msimu ukimalizika orodha inafuata.
Yeah. Yeah.
Ulionekana kukataliwa mzee wangu.
Sure, nikataliwa.
Nini kilichobadilika hapa? Nani alikukataa kwanza?
Uongozi nikataa.
Kwa nini viongozi walikukataa?
Si ndio hivyo, kukosa nafasi, Na yeye wao wanataka nicheze tu, no.
Wanahitaji ucheze wewe. Wewe tunakulipaje? Unachukua mshahara tu uchezi.
Yeah, uchezi, yeah, ndio hivyo man.
Kwa hiyo nini ambacho kilifuata mara baada ya hapo? Nani alikutengenezea mazingira ya kuendelea kubaki?
Ambaye alinitengenezea mazingira ya kubaki katika timu ni mwalimu mzungu Luis Sime. Yeah, uwepo wake alipokuja yeye mimi ndo nikaweza kubaki kwenye timu, lakini asingekuja sasa hivi ningekuwa naongelea pengine hapa. Ningeongelea sasa hivi ningekuwa naongelea Singida United, Singida United.
Ungekuwa unaongelea Namungo huko Singida United. Kulikuwa na proposal kwenda Singida United nini?
Yeah, wao walikuwa wanalazimisha mimi niende Singida United, lakini mimi nilikuwa sio chaguo langu.
Wewe alikuwa huyu Tiga na Ali Ali Kagoma,
Na Ali Ali na Rafael Daudi.
Rafael.
Loti, Rafael Daudi.
Yeah. Sure.
Loti bado yupo?
Loti bado yupo.
Kasema mimi nafia hapa hapa.
Hapa hapa nafikiri mpaka mkataba wake uishe.
Kwa nini kwa mfano unakosa nafasi vile, kwa nini usingeamua kutoka kwenda kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara? Kwa sababu unajua ukipata nafasi ya kucheza pia ina faida. Sababu si timu pekee Yanga pekee itakuwa na kutazama, kuna Simba Sports, kuna Azam, kuna Kagera Sugar, timu ambazo zina malisho mazuri pia.
Sure. Sure. Mimi nilikuwa sitaki kuondoka pale kwa sababu nilikuwa najiona na uwezo wa kucheza katika ile timu. Wachezaji waliokuwepo uwezo wa kucheza nao. Tatizo ni kupata nafasi tu ya kuja mtu akuniamini, wakaniambia mcheza na wewe dakika.
Kuaminika. Limwage mzee wangu.
Jimwage hapo. Hilo ndio lilikuwa tatizo, lakini uwezo wa kucheza timu ile nao. Na wewe mwenyewe unaona sasa hivi.
Niliwahi kuongea na mtu mmoja wa Zanzibar ambaye anamfahamu vizuri sana Saidi Juma.
Hadi naona.
Anasema wakati anachipukia alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo ile wakati ule hachezi, tulizungumza naye. Akasema anashindwa kupata nafasi sababu hawajui nafasi sahihi anayotakiwa acheze. Mimi najua yule sio kiungo wa ukabaji wala sio beki, ni kiungo mshambuliaji. Sasa sijui labda leo uzuri nimekutana naye kama anaweza kunithibitishia hilo, kama alianza kama kiungo mshambuliaji.
Yeah, hiyo nafasi nachezaga ndo nafasi yangu yani.
Ya kiungo mshambuliaji.
Ya kiungo mshambuliaji ndo nafasi yangu yani. Ila nilipokuja Yanga Afrika nikabadilika.
Ukabadilishwa majukumu.
Nikabadilisha majukumu nikaona bora nicheze namba 6.
Inawezekana ndio aliyokuchelewesha pengine kuonesha ubora wako. Kama ungekuwa unacheza kwenye eneo lile ambalo ulikuwa umelizoea ama ndio sehemu sahihi kwako wewe.
Yeah, sure. Yeah.
Ingawa kwenye mpira wanasema lazima uwe wakati mwingine uwe multi-purpose kama Ashley Young, si ndio Tiga na mtu anacheza, alikuwa anacheza wing.
Ni karama zaidi za kiuchezaji, japo kiufundi mwalimu ana nafasi yake, lakini kila mchezaji hata ambaye anacheza kama kiraka bado kuna position moja anakuwa anaimudu zaidi, ambao ndio huwa anaitambulisha kwamba bwana, mimi nipange labda inside 10, ukinikosa kwenye inside 10 nipange namba 8, nipange wapi, lakini lazima kutambulishe yeye kwenye position moja. Lakini ninafikiri au ninaamini mimi kwenye football kwa position, kama angefika Young Africans akitokea Zanzibar na bahati mbaya hakupata experience ya madaraja mengine kutokana na yeye mwenyewe, ingekuwa ngumu zaidi, kwa sababu kwenye idara ya midfielder pale juu jikoni udhaifu huwa unaonekana mapema kuliko ubora wa mtu. Timu ikikosa balance ndani ya kucheza, hata shabiki tu yoyote atakwambia bwana, timu imekufa katikati, sehemu ambayo ni riski sana. Kwa hiyo ninaamini kwa sababu nyuma kwenye interview zetu nyingine alizungumza kwamba kule Zanzibar pia alitoka moja kwa moja kwenye michuano ya watoto ya vijana ya secondary level.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuja kutoka kule kuja kuaminika kwenye eneo kama lile. Maana yake kama angecheza kwenye position ile, hii miaka 6 aliyokuwa nayo ndani ya Young Africans asingeweza kufikisha.
Yeah.
Yes, asingeweza kufikisha. Mimi ninaamini hivyo.
Unaamini.
Yeah.
Unacheza na Yondan, Lamine Moro, Alimtoni Sonso, Dante.
Yes, Dante.
Yupi ambao ulikuwa unaona kabisa kwamba mimi nikicheza hapa huyu nafikiri mimi naweza kukaa vizuri kabisa pale?
Partnership.
Partnership, tuseme tutafute kwanza, no, nilikuwa nataka kumwangalia kwa sababu sasa naamini naweza kucheza. Sasa kulikuwa na Yondan, Bosu pia alikuwa position hiyo ya.
Kwa maana ya position. Labda kuna vitu viwili. Huyu sasa hivi anacheza kama beki wa kati, center back.
Ndio.
Katika miaka yote aliyokuwepo alikuwa anacheza kama kiungo wa chini, si ndivyo?
Yeah.
Ambapo pale kulikuwa kuna baadhi ya watu. Sasa hivi ukimwangalia mtu mgeni kwake, ina maana anakuwa Moro, kwa sababu hao wengine ameshakaa nao takriban miaka mitatu mingapi, anakabana nao mazoezini, au anajuana kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, anaweza kutengeneza partnership, anaweza kubato nao kwenye position, kwa sababu mchezaji pia ana nafasi ya kusikiliza mwalimu wakati anakutoa dosari wewe, mimi nifanyie vipi kazi ya mapungufu yako wewe ili niweze kuorodheshwa.
Lamine Moro. Yeah. Yeah. Yondani.
Yeah.
Nani alikuwa, yani walikuwa juu yako au ulikuwa basi kwa sababu upate nafasi tu?
Sababu nilikuwa sipati nafasi.
Ulikuwa unaamini unaweza kucheza zaidi hata ya Yondani?
Sure. Yeah, nafasi.
Kitu gani ambacho unajifunza kwa Yondani ukiwa nje ya uwanja?
Nimejifunza vitu vingi tu kwa sababu yeye ni Experience player, kacheza sana, kanizidi kwa kila kitu yani, namheshimu yani.
Yeah, of course.
Yeah. Vitu vingi tu kama kumarking, anakaba vizuri, anapiga, anaanzisha mashambulizi vizuri, yani kuna vitu vingi tunajifunza kwake kwa sababu kaka yetu kama kaka yetu kwenye timu.
Okay. Na tunasema kupata nafasi kumekufanya uitwe kwenye timu ya taifa kwa mara nyingine tena. Uliitwa kipindi hicho lakini muda mrefu sana.
Sure.
Ulijisikiaje kuitwa kwenye timu ya taifa kwa mara nyingine, na ingawa bado tukufanikiwa kucheza, tunafahamu janga la corona hivi sasa, tungekuwa chani pengine hivi sasa.
Sure.
Ulijisikiaje kuitwa?
Kwangu mimi kama mchezaji nimejisikia vizuri kwa sababu kila mchezaji ana ndoto za kuchezea timu ya taifa.
Yeah.
Na ili uonekane kama umekamilika, lazima uweze kucheza timu ya taifa. Kwangu mimi nimejisikia vizuri sana.
Okay.